Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki kizuri cha Familia 360 kutoka hapa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha au niseme tunakukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha familia, kipindi ambacho ni cha kuyajenga. Hapo ulipo wewe ni mwanafamilia, hata kama uko peke yako umekaa unasema mimi hainihusu, inakuhusu, tulia. Alafu leo kipindi hiki ni cha pekee sana kwa sababu kuna mambo ya msingi tutakwenda kuyajadili na tutaona namna ambavyo itakuwa ni faida kwako wewe kama mwanafamilia, na hasa katika kipindi hiki chenye vurugu ya mambo mengi. Kwa hiyo tulizana hapo ulipo, hebu kaa sasa utulie, kwa sababu mbali ya mimi na Chris hapa ambao umetuzoea sana, leo tuna mgeni, na mara baada ya ombi tutakupatia ujue mgeni tuliye naye leo ni nani na kwa nini yuko hapa. Na ndio maana nakwambia kipindi cha leo sio cha kukosa. Basi barikiwa tunapopata kuomba. Na kama ni mara ya kwanza kuwa katika kipindi hiki, mimi jina langu ni Anna Kalambile Buhatwa, pamoja nami ni Chris Buhatwa, na mgeni wetu nitakuambia baadaye.
Chris Buhatwa.
Chris, tupatie ombi.
Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa neema yako na kwa fadhili zako na hata ya kuruhusu kujumuika mahali hapa. Tunapoendelea na vipindi, ukawe nasi. Hebu ukaseme pia na watazamaji na wasikilizaji wetu, yale makusudi ya kipindi cha leo yakaweze kufikiwa watu wako, ili Bwana, kama unavyosema watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa, basi tupatie maarifa ya kutosha na watu wako wakakombolewe katika nyanja mbalimbali. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen.
Amen. Kama unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Familia 360 kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Na kama nilivyokuambia, leo tuna mgeni, na huyu mgeni si mwingine, anaitwa Sofia Sanga. Sofia, karibu sana.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe hapa katika kipindi hiki, na huyu Sophie ana mambo mengi mazuri na ya maana sana ambayo yatakubariki wewe na yatanibariki mimi pia. Sofia ni mhadhiri msaidizi kutoka Chuo cha Afya Muhimbili. Yeye pia amekuwa ni nesi kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna mtu wa muhimu sana ambaye anajua kuangalia mambo mbalimbali. Ukisikia mtu nesi, muuguzi, si kitu kidogo. Lakini pia ni bingwa wa afya ya akili. Karibu sana Sophie.
Asante sana Ana.
Na kwa sababu katika familia wakati mwingine kuna mambo mengi ambayo yanatukuta. Na sasa hivi Sophie utasikia huyu ana matatizo ya akili. We vipi? Hata sisi wazazi saa ingine utasikia nyumbani, huyu mtoto ninavyomuona huyu ana matatizo ya akili huyu. Wewe una akili yako sawa sawa Chris, unasikia haya maneno yanavyokuwa yakitoka eh? Wewe umeshazungumza kidogo au?
Tena unasema pale ambapo unakuta umeletewa kesi ya kusuluhisha hata ya wanandoa, maelezo unayosikia sasa, kuna usalama hapa kweli? Maana unaweza ukasema kama mtu mmoja alirusha kibonzo kinasema watu wanapima ukimwi kabla ya ndoa, akili je? Maana haijapimwa.
Haipi.
Kwa hiyo na watu wanapoingia kwenye shida, akili je, mbona haikupimwa? Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia kwamba ni jambo la muhimu sana kuhusu mambo ya afya ya akili.
Na hivyo leo ni mbaraka kuwa na wewe Sophie, ili tuweze kwenda pamoja katika kuangalia swala la afya ya akili na athari zake katika masuala ya familia. Karibu Sophie, utujuze hivi afya ya akili ni kitu gani?
Shukrani.
Maanake wengine tuna tafsiri nyingi za kwetu binafsi. Labda utusaidie, afya ya akili ni nini?
Shukrani sana Aunt Anna pamoja na Uncle Chris. Afya ya akili inatafsiriwa katika maeneo mbalimbali katika namna tofauti tofauti, lakini generally au kwa ujumla afya ya akili ni ustawi wa akili, na Shirika la Afya Duniani wametoa tafsiri yao ambayo iko officiated au iko kitaalamu zaidi, na imegawanyika katika maeneo matatu, kwamba tafsiri hii inasema afya ya akili ni uwezo wa mtu kutambua uwezo alionao yeye binafsi wa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Okay.
Lakini vile vile ni uwezo wa mtu kufanya kazi na kuzalisha. Hiyo ni sehemu ya pili.
Okay.
Sehemu ya tatu ni uwezo wa mtu kuhusiana vema na jamii inayomzunguka au kuwa na mchango kwenye ile jamii.
Kwa hiyo katika hayo maeneo matatu unakuwa tayari umesha tafsiri afya ya akili. Lakini kwenye kila kipengele kuna aspects zake. Kwenye kipengele cha kwanza cha kuwa na uwezo wa kutambua uwezo ulionao wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha ya kila siku. Changamoto ni zile za kawaida ambazo tunakutana nazo katika maisha. Kwa sababu kuna mtu hapa huenda amekaa anafikiria changamoto labda za vita kama Ukraine, anafikiria labda changamoto labda za magonjwa kama COVID. Hizo pia ni changamoto, lakini zile za maisha ya kila siku ndo tunazozizungumzia ambazo mtu binafsi mmoja mmoja anakutana nazo.
Lakini yeah. Za wewe zinamhusu
Kwa mfano mzuri huu mwezi Januari, kila mmoja anaulalamikia kwamba ni mwezi mgumu, kwamba ni mwezi ambao una mambo mengi, ni mwezi mbaya, kila mtu anauita majina yake. Sasa kwenye hii definition, kwenye hii tafsiri katika eneo la kwanza, tutapata makundi ya watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanatafsiri mwezi Januari kama changamoto, kuna watu ambao wanatafsiri mwezi Januari kama matatizo, kuna watu ambao wanatafsiri mwezi Januari kama fursa, kuna watu ambao wanatafsiri mwezi Januari kama ratiba ya maisha, kama miezi mingine ya kawaida ya kila siku. Sasa hizo tafsiri ambazo wanakuwa nazo ndo zinawasaidia wao katika uwezo wa kukabiliana na zile changamoto, kwa sababu anayetafsiri kwamba ni mwezi wa matatizo, matatizo huwa hatukabiliani na huwa tunapambana nayo. Kwa hiyo huyo utamkuta huko katika hali ya kupambana, na mwisho wa siku katika kupambana na matatizo huwezi kutoboa, matatizo yatakushinda, wewe ndo utaanguka chali. Ehe. Lakini anayetafsiri kama ni changamoto, anaangalia namna ya kudili na zile changamoto. Anafikiria kodi ya nyumba, ada ya watoto, mahitaji yangu binafsi, kitu gani nikipe priority, kitu gani nikipe namba moja, nikipe kipaumbele. Lakini kuna mtu ambaye anatafsiri kama hii ni fursa, anasema wow, sasa hivi wakati watu wengi wanahangaika, ngoja mimi nianzishe biashara fulani labda ya kukopesha au sijui ya kufanyaje, sijui ya kufanyaje, kila mtu anatafsiri. Lakini yuko yule ambaye anatafsiri kama ratiba ya kawaida ya mwaka, yani kwamba mwezi Januari sio surprise. Kwanza hii ni Januari ya kwanza tangu uzaliwe, yani hii Januari mbona ilikuwepo hata mwaka jana, halafu Disemba nilifahamu kuna Januari. Kwa hiyo wakati na plani ratiba zangu za Disemba na Novemba na Oktoba, nilifahamu kwamba there will be a January hapo Januari itakapofika. Kwa hiyo kwake sio surprise, kila kitu kimekuja kama ratiba, anajua kama ada analipa Januari na mwezi wa 4 au wa 6 pia kuna kulipa ada nyingine, kwa hiyo haoni tofauti. Kama ni kodi ya nyumba hailipi Januari tu, anafahamu pia na hapo katikati. Kwa hiyo huyu anatafsiri kama changamoto au kama ratiba ya kawaida ya maisha. Sasa ule uwezo ule wa mtu kukabiliana na changamoto, mfano kama hii niliyotoa, ndio tunasema afya yake ya akili. Huyu mtu ukiwa vizuri, huo uwezo wa kukabiliana na hiyo changamoto, tunasema afya yake ya akili katika kipengele cha kwanza iko vizuri.
iko
Kwenye kipengele cha kufanya kazi na kuzalisha, kwa mfano, tunategemea katika mazingira ya kawaida kila mtu anao uwezo wa kufanya aina fulani ya kazi. Kuna watu huko watakuwa wanasema mimi sijaajiriwa, unajua mimi bwana, mimi ni mama wa nyumbani, unajua mimi ni dada tu wa kazi, unajua mimi ni mwanafunzi. Katika hizo hizo aspects ulizonazo kuna kazi ambayo tunategemea wewe uwe productive. Ukiwa ni mwanafunzi tunategemea usome, ufanye, uende darasani. Swala la kufaulu ni jingine, lakini tunategemea uamke asubuhi, uende darasani, uandike, ukusanye homework, urudishiwe daftari. Ulichopata sisi hakihusiani na afya ya akili.
sio issue.
Ila tunataka kujua tu huyu mtu anatambua kama anatakiwa kwenda darasani. Huyu dada wa kazi wa nyumbani ambaye tumemwacha, umemwachia maagizo kule nyumbani. Dada, nikirudi ufagie uwanja, nikute dada angalau bustani na nini, dada watoto mboga na nini, wasafi na vitu kama hivyo, banda la kuku. Ukirudi ukikuta amefanya hizo kazi, afya yake ya akili iko vizuri, maana ndo uwezo wake wa production ulipo. Wewe ambaye umekuja kwenye kipindi, umetoka nyumbani, umeoga vizuri, dada Ana umependeza, Uncle Chris umeulamba kabisa suti, umekuja kufanya kazi. Hii ambayo unaifanya hapa ndo productivity, ndio uzalishaji wako.
Yeah, sawa.
Lakini kama ukitoka nyumbani afu ukabaki pale chini kwenye gari kwamba bora tu nikae hapa nisinzie, bwana hicho kipindi hebu kiacheni, tunaanza kudoubt uwezo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo kila mtu katika perimita yake ya utendaji, uwezo wake wa kufanya kazi unapimwa katika eneo hilo. Kipengele cha tatu ni hiyo sehemu ya uhusiano na jamii ambayo inamzunguka mtu. Jamii ambayo inakuzunguka ni wale majirani, kanisani ni wale watu ambao unaabudu nao, kwenye kipindi kama hapa ni hawa watangazaji wenzio ambao unafanya nao kazi kwa mfano, au hawa mafundi mitambo na kadhalika. Sasa kama tumezoea leo mlipoingia hapa niliona kila mtu anawafurahia, like wanawajua vizuri, wanawapenda. Dada Ana, alafu anko, alafu wewe, yani wanawachangamkia hivyo. Sasa ile kuna kitu mimi kama mtaalamu wa afya ya akili inanieleza kwamba hawa watu kwenye hii community Wana kauhusiano ambako wametengeneza. Maana mimi ni mgeni, kwa hiyo sio lazima kila mtu anichangamkie, lakini nyinyi ambao mnafanya kazi katika eneo hili mara nyingi, hata kama ni once in a week, everybody is happy, kila mtu anawafurahia, kwa hiyo kutakuwa kuna kakitu. Sasa ikitokea siku dada Ana au Uncle Chris mmoja wenu amekuja hapa, alafu siku hiyo hutaki kuongea na mtu, unapitiliza moja kwa moja, unafika unakaa hapo, unaomba mic. Unaanza kipindi, hutaki salamu, hutaki utani, hutaki chochote ambacho umefanya leo, hutaki kitokee, tutaanza kusema kuna shida mahali. Lakini kule mtaani unapita na gari yako, unaona kuna watu wako barabarani na unapita na gari unawamwagia matope, wanakwepa, hey, na watajijua wenyewe. Ule ni uhusiano wako na ile jamii. Lakini kuna mahali unapita kila siku hushushi hata kioo ukasema jamani habari za leo, na wale ni majirani zako. Ule ni uhusiano wako na jamii. Lakini kuna msiba umetokea mtaani, wewe badala ya kupita pale msibani uwape hata pole, ndo kwanza unasema sijui nipite huku ili wasinione. Halafu ukirudi jioni unamuuliza dada yetu ameshazika pale. Maana naona ni kwenda msibani kama vile nitapoteza muda. Yaani jamii hauna mchango nao yoyote. Kanisani wakisema akina mama wote jamani wabaki, jamani akina mama wote, tunamwona Dana yule yule, Dana yule amebeba pochi yake anapiga kona.
Anapiga kona.
Jamani Dana si alikuwepo hapa, mbona kwenye kwaya alikuwepo? Uhusiano wake na jamii sasa ikitokea hiyo kitu mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, tunaanza kusema kwani mwenzetu kawaje? Kwa hiyo tafsiri ya afya ya akili inahusisha vitu vyote hivyo katika mitazamo hiyo.
Asante sana Sophie, yani umegonga penyewe hasa hapo kwenye pajamii hapo, kama ulikuwa umepagongelea. Maanake hivyo ni vitu vingi tunafanya katika jamii.
Na hivyo ndo vinavyoonekana. Unajua kwenye jamii ndo mambo ambayo yanaonekana. Huu uwezo wako wa kukabiliana na changamoto inawezekana sisi tusiujue. Uwezo wako wa kuzalisha inawezekana tusiujue, lakini jamii tutajua tu kwa sababu si lazima tuhusiane. Yeah.
Na au na swali unataka kuuliza?
Nitaka kuuliza atuweke vizuri hapa kwa maana ya kwamba kwa unaweza ukawa labda mtu yuko vizuri sehemu mbili alafu moja katika hizo tatu asiwe vizuri.
Exactly.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukamkuta ni darasani yuko vizuri au kazini, uwezo wake wa mambo yake yuko vizuri, lakini kuhusiana na watu ni mtihani.
Ndio. Ndio. Ni changamoto.
Kwa hiyo hiyo tayari huyo ni mgonjwa.
Hapana. Sasa hapo tutakuja, sijui niendelee.
Okay, sawa. Endelea.
Sasa huyu mtu ambaye anakuwa ana kipengele kimojawapo hakifanyi vizuri, hatumuiti mgonjwa wa akili, wala hatusemi tayari ana changamoto ya afya ya akili.
Labda niunganishe hapo sasa kwenye hiyo ugonjwa na nini, maanake hapo kuna swali ambalo watu tunajiuliza au unasikia mtu anauliza, hivi sasa hiyo afya ya akili, ugonjwa wa akili, matatizo ya akili, na saa nyingine unasikia mwezi mchanga tayari, mwezi mchanga, na wakati mwingine unakuta hata huko kijijini mtu anasema tayari tayari, sasa tumpe kitu fulani, na unakuta kuna vitu watu wanapewa, inaweza ikawa ananyweshwa midawa ni nini.
Hapana. Ndio. Ndio. Ni nini?
Hebu sasa unganisha na hiyo inakuwaje?
Sawa. Sawa, asante sana. Afya ya akili na ugonjwa wa akili na changamoto za afya ya akili inawezekana ni vitu vitatu tofauti. Kwanza, afya ya akili na ugonjwa wa akili ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumzia afya ya akili ni kama tunavyozungumzia afya ya mwili wako.
Sawa.
Yaani tofauti yake ni kwamba hapa tunaizungumzia akili peke yake. Kwa hiyo afya ya akili, maana mtu ukisema mtu ana afya ya akili, maana yake yuko vizuri. Yaani afya yake ya akili
Yuko
Iko sawa.
iko vizuri.
vizuri, hana matatizo.
Lakini tukisema ana changamoto ya afya ya akili, maana yake anapitia vitu vidogo vidogo ambavyo vinamfanya yeye asiwe kama wengine au asifanye kama tulivyotarajia, lakini hajawa mgonjwa wa akili. Sijui umenipata hapo.
Sawa.
Na tukisema huyu mtu ni mgonjwa wa akili, maana yake tayari ameshafikia kwenye level ambayo either kitaalamu tunasema either anaenda kwenye dysfunction, yani anakuwa hata uwezo wake wa utendaji kazi either utashuka, au anaweza akawa ni mgonjwa wa akili ambaye ameshaanza matibabu akarudisha uwezo wake kama kawaida, lakini anaishi na ule ugonjwa wa akili, au akawa ni mgonjwa wa akili ambaye hajapata matibabu kwa hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tunaposema huyu ni mgonjwa wa akili, maanake ni mtu ambaye tayari ameshapitia vigezo vyote vya kutambua huyu ni mgonjwa wa akili. Na nikisema vigezo namaanisha kuna criteria au hivyo tunavyoita vigezo kitaalamu ambavyo sisi tunaviangalia na kusema huyu mtu amekidhi vigezo vya kuitwa mgonjwa wa akili kwa ugonjwa wa aina fulani. Na kuna magonjwa ya aina nyingi zaidi ya 300 na kitu. Sasa katika haya magonjwa ya akili, haya zaidi ya 300 na kitu, kila ugonjwa una vigezo vyake.
Na vigezo vyake.
Yaani kuna dalili fulani unaweza ukazionyesha leo. Kwa mfano, ngoja nitumie tu mfano wa ugonjwa rahisi ambao wengi tumezoea kusikia, ugonjwa wa sonona au depression. Sonona ni ugonjwa ambao unasindikizwa ama Una dalili zake ni kuwa na huzuni iliyopitiliza, kukosa morali ya kufanya kazi, kujisikia uko chini muda wote, kuhisi maisha yako hayana thamani, na wakati mwingine kutamani hata kusitisha uhai wako au kutotamani kuchanganyikana na watu, kwa kujitenga. Unakuta dalili kama hizo na nyingine zinazofanana, ziko nyingi zaidi, lakini hizo ni chache. Lakini unaweza ukafika leo ukaniambia leo najisikia niko chini sana, sitamani hata kuongea na watu, halafu najiona nina huzuni sana. Swali langu la kwanza nitakuuliza ni kwa muda gani umekuwa unajisikia hivyo, kwa sababu muda ni kigezo kikubwa sana katika ku determine ama katika kuelekeza kwamba huyu ni mgonjwa wa akili wa aina fulani, mfano wa sonona. Kwa hiyo dalili kwa mfano za mtu ili uweze kumwambia huyu ana ugonjwa wa sonona, lazima ziwe zimevuka angalau wiki 2 au zaidi. Yaani umekuwa constantly kwa wiki 2 au zaidi ukiwa na hiyo hali ya huzuni, kukata tamaa, kujisikia kama hutaki kukaa na watu wengine, kujisikia hata kuzungumza kama vile sio muhimu, na wakati mwingine hata kujiona huna thamani. Kwa hiyo hata kupendeza, kuvaa vizuri kama ulivyovaa unaona haina haja, kujineglect, yani kujiona kama na wakati mwingine kuwa na hizo hisia, sio mara zote, lakini wakati mwingine kuwa na hizo hisia za kutamani kukatisha uhai wako. Kwa hiyo hicho kigezo cha muda pia huwa kinakuwepo, lakini na dalili zimetimia, zile dalili zetu ambazo ziko kwenye mwongozo wetu, maana tuna mwongozo ambao umetolewa na American Psychologist Association, ambao huo unatusaidia sisi kujua kwamba dalili zikitimia hizi na ni kwa muda huu, huyu mtu ana ugonjwa fulani. Kwa afya ya akili manake mtu yuko sawa. Ugonjwa wa akili manake tayari kuna vigezo ambavyo vikiangaliwa vinasema huyu mtu ni mgonjwa. Tukirudi kwenye ile sentensi uliosema ya mtaani au huko pembeni wanasema labda huyu ana mwezi mchanga, huyu ana nini. Sasa dalili za magonjwa ya akili ziko nyingi, tutaziangalia baadaye kidogo, lakini huwa kuna aina ya magonjwa ya akili ambayo kitaalamu tunaita seasonal, au ni vitu ambavyo vinamtokea mtu kwa majira fulani fulani. Havina uhusiano na majira haya, labda mvua zikinyesha au sijui mwezi ukiandama au sijui ukifanyaje, havina uhusiano. Isipokuwa ni dalili tu ambazo zimekaa na zinamfuatilia mtu katika maisha yake kwa mtindo huo. Sasa kwamba ni mwezi mchanga au sio mwezi mchanga, hizo ni cultural beliefs, yani ni mambo ambayo yani kule mtaani huwa yanaaminika kwamba ikifika tu tarehe hii anakuwa hivi. Na wakati mwingine ukifuatilia sana unaweza ukagundua havina uhusiano na mwandamo na hayo mambo ya mwezi, ila vina uhusiano na afya yake binafsi. Ngoja tu nikupe mfano. Kwa mfano, dada Ana, wewe utakubaliana na mimi. Wanawake, kwa mfano wanawake specifically, maana afya ya akili ya wanawake yenyewe kaka Chris iko tofauti kidogo na afya ya akili ya wanaume. Yaani huwa kuna vitu vingi sana tunatofautiana.
Sawa sawa.
Sasa inapokuja hata kwenye magonjwa ya akili utakuta kuna baadhi ya dalili, sio ugonjwa per se, lakini kuna changamoto za afya ya akili mwanamke yote anaweza akawa anazipitia in her life. Kuna wanawake ambao wanapokaribia either kuingia kwenye siku zake, anakuwa mtata, anakuwa mkali, anakuwa hataki kuwa kidogo, anakuwa irritated, yani anakuwa like irritable, yani kidogo tu yani mpaka unajiuliza jamani, kwani kuna kitu kibaya
Kali kabisa.
Kumetokea nini?
tumemfanyia?
Swafi, nikwambie kuna watu walitaka kuvunja ndoa, kuvunja mahusiano.
Ndio.
Hiyo hiyo, yani wachumba wawili.
Sawa sawa.
Binti akawa anakaribia kwenye siku zake, akawa mkali, mtata. Sasa kijana anafikiria, anasema, hasa kama ninaenda kuoa kifaa chenyewe ndio hiki, si bora niachie tu mapema. Lakini baadaye naye akajiongeza katika mwenendo wa kutaka kuvunja. Sasa anasema, nikakaa nikatafakari, akakumbuka kidogo alishasoma soma, nafikiri anaweza akawa yuko kwenye jambo ambalo sio sawa. Akamuuliza kesho yake, akamuuliza, kwani wewe hivi uko sawa? Niko sawa nini? Kwani ulitakaje?
Ni sawa kabisa.
Baadaye ndo anamuona tena ameshajirudi, yuko vizuri, yuko poa.
Na anajisikia vibaya.
Kumbe ndio haya haya mambo.
Kinachotokea ni kwamba mabadiliko ya hormones katika miili ya wanawake, hata wanaume sina hakika sana, lakini kwa upande wa wanawake kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendeshwa na mabadiliko ya hormones. Kwa mfano mwanamke anapokuwa anataka kuingia kwenye siku zake au anapokuwa kwenye siku zake au anapomaliza. Kwa hiyo utagundua misimu ya kutokuwa sawa ni mingi. Yaani katika siku 28 za mwezi au siku 30 za mwezi unaweza kukuta kuna siku 15 hivi mwanamke hayuko sawa. Sio wote, maana hizi hormones pia ni individual, yani ziko subjective, kila mtu na namna yake, yes.
Inategemea kila mtu na namna yake.
Sasa wako wengine ambao Hawana issue yoyote, wala huwezi kuona wala huwezi kunotice kama ana mabadiliko.
Mm. Mm.
Lakini wako wengine ambao yani kuna hizo siku karibu 10, 15 za kutokuwa sawa, before, during and after.
Ikitokea.
Na wakati mwingine mabadiliko ya hormones huwa yanaenda sambamba pia na ujauzito. Kwa mfano, kuna mtu miezi 9 ya ujauzito wote ameondoka mpaka kwao, ameenda kukaa kwa wazazi wake kwa sababu hataki kumuona mume wake, sijui hawaelewani, sijui nini, sisi kupia
Mm.
Ananuka.
Mm.
ananuka, sisi huku tunakemea na pepo, maana tunaona sasa ni pepo la kutaka kuvunja ndoa ili alieleweki.
Kabisa. Kabisa, unaweka mikono kwa bidii.
Unaweka mikono kwa bidii, lakini wakati mwingine mapepo sawa yanakupa kwa sababu kazi za adui shetani na zenyewe zipo, naye anapalangana asimamie kwenye hizo hizo vitu ambavyo sisi tunaamini kwamba ni hormones.
Eh.
Lakini hormonal functioning ina impair, inamfanya mtu anakuwa na mood ambayo inakuwa tofauti. Na sana sana kwa mfano kwa wanawake, nafikiri recent tutakuwa mahali pazuri, maana kuna studies ambazo zimeanza kufanyika kwenye nchi yetu ambazo zitatusaidia kwamba kwa mfano katika kadi ya kliniki ya mama akienda, sijui kama dada Ana ulipowahi kwenda kliniki au msikilizaji yoyote amewahi kuulizwa vizuri na watoa huduma pale kliniki kwamba afya yako ya akili tunataka kufanya assessment ya afya yako ya akili ukiwa mjamzito. Sijui kama umewahi kuulizwa hilo swali.
Unajua, bila maelezo vizuri naweza nikafikiri kwamba ananitukana, kwamba amenionaje na haijafanyika.
Na kwa bahati mbaya huwa haifanyiki, huwa haifanyiki. Lakini hicho kipengele ukienda kuitafuta kadi yako ya mtoto wako, kunako kakipengele kadi ya kliniki, sio ya mtoto, kadi ya kliniki ya ujauzito, kunako kakipengele kameandikwa hali ya afya ya akili.
Sijawahi
Ah, okay.
Pale sasa huwa kuna mgonjwa au sio mgonjwa, tiki moja wapo. Kwa hiyo akikuona umevaa vizuri gauni lako na unaongea vizuri, jamani hapa tiki kwenye sio mgonjwa.
wala hakuulizi.
Sijui kuna namna akikuona labda ndo atatiki kwenye pale labda ni mgonjwa. Lakini sasa inatakiwa kuwepo na assessment kwamba katika hali ya ujauzito huyu mama yukoje, hali yake na mahusiano yake na mwenza wake yukoje.
Mm.
Ndio maana hata kliniki mje wote, baba aseme vipi, kuna mabadiliko yoyote.
Mm.
Okay, tutoke huko, lakini concern yangu ni kwamba kwa nini tunasema mwezi mchanga?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nini tunasema hizi tarehe zikifikaga ndo anakuwa hivi? Kwa mfano kwa wanawake kuna ambao hizo tarehe zikifikaga kweli wanakuwa hivyo kwa sababu ya hali wanayopitia. Yeah.
Asante sana. Nadhani mpendwa mtazamaji na msikilizaji umepata kuona jinsi ambavyo mada hii ya afya ya akili inaendelea kuwa mbaraka kwako na kwangu.
Mm. Mm.
Ninaamini kuna watu familia zimeanza kusambaratika kwa kutokujua haya yote, na kuna watu wamevunja uchumba kwa kutokujua, na kuna wengine mume ameshakasirika akijua mke wake ana kiburi, mjeuri, kwa kutokujua.
Mm. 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 Mm.
Kumbe kuna mabadiliko fulani fulani ndani ya mwili.
Mm.
Na hivyo basi mada ya leo ninaona ni ya mbaraka sana. Sasa mtaalamu wetu, hivi haya mambo yanarithiwa? Unaweza ukarithi ili tujue na visababishi vyake ni nini, kama mtu harithi au anarithi na sababu zake ni nini?
Sawa. Sawa. Asante sana dada Ana. Tukizungumzia visababishi ndani yake ndo tutajua kama kuna kurithi ama hakuna kurithi. Kwa hiyo magonjwa ya akili yenyewe sio kama yalivyo ya magonjwa mengine ya mwili kama malaria, labda hizi communicable diseases kama malaria na nini, ambayo utasema niking'atwa na mbu usiku wa manane ndo nitapata wadudu wa plasmodium sijui na nini na nini ndo nitapata malaria. Ugonjwa wa akili hauko hivyo. Wala hata utakapokuja hospitali hawatasema kampeleke atoe damu ili tuone kama damu yake ina vimelea vya ugonjwa wa akili. Hatutaona hicho kitu. Baadaye kunaweza kukaibuka teknolojia ya kupima kwenye hizo genetic nini, ambako kwenye mataifa mengine I'm sure itakuwa inafanyika, lakini kwetu sisi bado hatujafika huko. Lakini kikubwa ambacho tunataka mtazamaji afahamu ni kwamba magonjwa ya akili yana namna kama tatu za kuzungumziwa kwamba yanatokeaje tokeaje au yanasababishwa na kitu gani. Kuna kitu tunaita biopsychosocial model au determinant of mental health au mental illness. Yani kwamba kuna sababu za kibiolojia, kuna sababu za kisaikolojia na kuna sababu za kijamii au za kimazingira ambapo zinaweza kupelekea mtu kupata changamoto au magonjwa ya akili.
Biosocial, biopsychosocial.
Biopsychosocial. Sasa hapa kwenye biopsychosocial, biological au sababu za kibiolojia, moja.
Hiyo ndio tunaielewa vizuri, maanake sababu za kibiolojia.
Yes. Sababu za kibiolojia. Moja ni kurithi. Kwamba yes, ipo.
Ipo.
Kwamba vinasaba vya ugonjwa wa akili vinatembea kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa hiyo mgonjwa wa akili, kuna baadhi ya magonjwa, sio yote, kuna baadhi ya magonjwa ambayo kama babu alikuwa nao, There is a possibility kwamba mtoto atakuwa nao au mjukuu atakuja kuwa nao.
Ah, okay.
Na kuna chances ambazo huwa zinaonyesha, kwa mfano kama baba na mama wakioana wakati wote wana aina fulani ya ugonjwa wa akili. Kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa schizophrenia. Kama baba ana ugonjwa wa akili na mama ana ugonjwa wa akili, mtoto atakayezaliwa ana chance zaidi ya 50% ya kuzaliwa na huo ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kuna vinasaba. Kwa hiyo mara nyingi hata wakija kwetu kwenye hospitali au clinic, huwa tunapenda kuuliza kwamba ugonjwa huu katika familia kuna mtu mwingine amekuwa na dalili kama ulizonazo, au kuna mtu aliwahi kuugua kama jinsi ambavyo wewe unaugua. Kwa hiyo kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi, hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo vinasaba vinatembea, vinahama generation to generation. Lakini tukija sasa kwenye saikolojia au sababu za kisaikolojia, tukisema biopsychosocial manake tunataka hivi vitu vyote vitatu viungane.
Vyote vitatu viungane.
Vikiungana ndo vinaweza vikatengeneza ugonjwa. Kwa hiyo none of them, yani sio kimoja kimoja kinaweza kikastand. Na nataka kusemaje? Kati yetu hapa sisi watatu inawezekana wote tuna vinasaba. Kwa mfano, inawezekana kabisa Madam Anna unavyo, Mr. Chris unavyo, mimi Sofiani na vinasaba. Inawezekana wote tukawa navyo. Lakini kuna kitu kinaitwa psychological factors au sababu za kisaikolojia. Sisi wote watatu, kila mtu hapa ameshika simu yake ya thamani, Uncle Chris ana tablet nzuri hapo. Tukatoka nje tukatembea kwenda Mwenge, kila mtu kwa wakati wake akaporwa simu yake. Inawezekana dada Anna ukasema kwanza ile simu yenyewe ilikuwa inasumbua sana kuingiza chaji. Inaniuma ila nitanunua nyingine. Na huenda Mungu ametaka labda ile ilipotee ili mume wangu aninunulie nyingine. Nani anayejua mipango ya Mungu? Ukajisemea hivyo.
Ukajiridhisha namna hiyo
Ukajisemea hivyo na nafsi yako ikasuzika, ukaendelea na maisha yako.
Kaisha.
Kumbuka una vinasaba. Uncle Chris na yeye akasema, by the way, hii tablet mimi nilikuwa nimeshaichoka. Ila inaniuma. Inaniuma sana, ila kuna dokumenti zangu. Ila najua naweza nikaenda nikaitrack. Ngoja niwasiliane na watu wa TCRA na kadhalika. Mimi sasa Sofia mwenye vinasaba vyangu na mimi pia ninavyo.
vilivyotulia,
Nikapoteza simu yangu tena yangu labda usikute ni ya 100,000 tu. Nikaanza kupiga kelele, usiku silali, simu. Naongea kitu ambacho nimeshawahi kukishuhudia, simu iliwahi kusababisha mtu akataka kuwa mgonjwa kabisa. Kwa nikaanza kupiga kelele, usiku silali, maisha hayana maana, yani mimi simu yangu, jamani simu yangu, simu yangu, simu yangu. Achana na zile za macho matatu na macho mangapi sita zinazotaka kuja. Hii Tecno. Nikachanganyikiwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ile sababu ya kisaikolojia imetupata wote equally. Lakini mimi imeniaffect zaidi. Kwa nini imeniaffect zaidi? Sasa kuna kitu kingine kanaitwa uthabiti, ambako wako hakaingii popote hapo, lakini nataka tu tukazungumzie, kanaitwa uthabiti au resilience. Kwamba uthabiti kwenye kile kipengele cha kwanza cha kwenye definition ni ule uwezo wa kustahimili.
ustahimilivu,
Sawa kabisa, neno zuri. Wote watatu hapa tungekuwa wadada, wewe dada ameondoka, mimi na huyu dada wote, mimi wewe na huyu tungekuwa wote tumeachwa na wachumba. Wewe unasema by the way, ile pua yake ilikuwa inanikera sana, mwenyewe nilikuwa nataka kumwacha. Huyu mwingine akasema kwanza mimi kuna mwingine ananitaka kule, nilikuwa namkataa kila siku, bora hata niende. Mimi sasa it's over, naanguka.
siri
Naanguka, mnanipeleka mpaka kulazwa ICU. Mnafikiri labda ni physical condition imenipata, labda ni stroke, labda sijui ni kitu gani. Uthabiti. Kwa hiyo tofauti ya kwa nini huyu apate wakati wote mna vinasaba huyu asipate ni uthabiti. Sasa hiyo ni sababu ya kisaikolojia. Tukija kwenye sababu za kijamii ni kwamba kwenye jamii kuna vitu vingi. Inawezekana nikawa na vinasaba, halafu sababu ya kisaikolojia imeingia hapo, lakini vile vile mimi pia ni mlevi, ni mtumiaji wa vilevi. Kwa hiyo nazidi kuongeza, nachochea yaliyomo.
Unachochea.
Nazidi kuchochea, yani nachochea vinasaba viendelee viibuke na ugonjwa, lakini sababu ya kisaikolojia imeenda imeamsha, halafu kuamsha kwake eti mimi najipooza na pombe kwamba sasa jamani, nimeibiwa simu yangu, bora tu ninywe yaishe.
Acha nishushe moyo.
Sasa hapa naweza nikalipuka. Alafu nyinyi wote mkashangaa, Sofia
imekuwaje?
jamani, mbona alikuwa haonyeshi dalili yote tangu tumesoma naye yule, alikuwa vizuri tu shule, lakini nilikuwa na vinasaba vilikuwa vinangoja kitu tunaita trigger. Vilikuwa vinasubiri kitu cha kuchokonoa cha kuamsha nilipuke.
Ulipuke.
Kwa hiyo kuna mtu unamuona yuko stable kabisa vizuri na nini na nini, anaendelea na maisha yake, ni mdada tu mzuri, anapendeza, anaendelea na maisha vizuri. Siku akija kuachwa na mchumba wake, anaanza kulazwa hospitali. Nyinyi wote mnasema jamani, yule dada mbona alikuwa composed, mbona alikuwa anajielewa sana, mbona alikuwa anajielewa yule.
Kumbe aliachwa, na baada ya kuachwa akashindwa kustahimili, na baada ya kustahimili akaanza kujihusisha na mambo mengine, tunaita maladaptive coping mechanisms, aidha kunywa pombe kupita kiasi au kutumia madawa ya kulevya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo biological, psychological na sababu za kijamii. Sababu za kijamii pia tukizungumzia jamii tunazungumzia support. Yaani katika familia mimi tuashumu labda niwe ni mtoto wenu. Halafu nimepata changamoto ya afya ya akili. Nyinyi mnanitreat vipi? Huyo si ndio mnaita yale majina mabaya sasa.
Ndio zake.
Yale ndio zake huyo, ukishakujaga tarehe kama hizi hivi ajielewi, ajitambue. Hebu usimpe huyo mtume huyo mwingine, huyo wangu namjua mwenyewe. Yaani treatment ya kijamii.
Yeah.
Kwa mimi nazidi kuwa down, nazidi kudeteriorate. Yes.
Okay.
Yeah.
Maneno magumu hayo.
Labda Ana niseme tu, unajua jinsi unavyoiweka.
Ndio.
Ninaamini watazamaji wanapata kitu, hata na sisi kama tunavyopata kitu, kwamba kuna mambo ambayo watu wanatakiwa wayafanyie, yani sio vitu vya kuchukua rahisi, hasa vinapojitokeza katika malezi.
Amen. Ndio.
Unaanza kuona mtoto labda anajibeba namna fulani, tusikimbie kumbandika jina, tuone pengine anaweza akawa na dalili za tatizo ambalo lisipochukuliwa hatua mapema linaweza likamletea shida katika afya yake ya akili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natumai kwamba watazamaji na wasikilizaji wetu tuko pamoja, na kama ulivyoalika kwamba hebu waweke, maana mbele huko tunaweza kupata hata muda wa kupata maswali vipindi vingine, na nadhani tutaendelea kuyajenga pamoja, kwa sababu hili ni eneo ambalo kwa sasa hivi naonekana kama linachukua hatamu kubwa.
Ndio.
Watu wanaanza kuhojiana kwa nini watu wasipimwe afya ya akili.
Ndio.
Ya, asante kwa hilo. Maana nilitaka tu kusema hivyo kwa sababu kuna maswali ambayo nadhani kwanza tuende kwa utaratibu wetu alafu tutaulizana vizuri.
Asante Chris.
Sawa.
Unaelewa ninaposema haya mambo ni magumu kwa sababu hiki ni kipindi cha familia.
Ndio.
Familia 360, na tumekuwa tukiangazia masuala mbalimbali ya familia. Lakini unaona mtaalamu anavyoongea kwamba wakati mwingine katika suala la kijamii unaweza ukamdidimiza mtu zaidi kwa kumuita majina, kumwambia huyu wa kwangu ndio namjua mwenyewe. Zigo langu, furushi langu hilo niachieni mwenyewe, na yeye anasikia. Unacheka kabisa, hataweza kuwa mume. Mke ameambiwa labda amepewa jambo fulani ajaribu, huyo ndiye mmemchagua kwenye hiyo kazi. Hamjipendi, ngojeni kuharibiwa. Au mume amepewa nafasi fulani, hivyo waliokuwa wanamchagua huyo baba ni nani huyo? Lakini hivi wanamjua, wanamsikia
Wanamjua, wanamsikia.
Kwani hakuniuliza?
hao waliokaa kwenye hicho na hao waliokaa kwenye hicho kikao,
Kwa nini hawakuniuliza kweli?
Ni wazima kweli?
hivi akili zao wazima kweli? Huyu naye ni wa hivi. Haya, tuachane na sisi wenyewe tukishamaliza kulimana. Mtoto kati ya watoto wenzake, nani huyu? Huyu ndio zake kujilizaliza hivyo. Kwa hiyo kiukweli nadhani tumekuwa tukichangia kwa namna moja au nyingine kuumizana bila kujua.
Ndio.
Lakini labda tuulizane, wewe ni mtaalamu, hivi hali ikoje? Maana saa nyingine tunaweza tukazungumza zungumza tu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Wewe katika utaalamu wako uko kwenye kitovu pale, vitengo vyenyewe unashughulika na haya mambo.
Vitengo.
Hivi hali ni mbaya sana au tunaimba tu hali ni mbaya, au hali iko vizuri ila tunafikiria hali ni mbaya katika jamii yetu? Ni nini kinaendelea hapa? Maanake tunaona sasa hivi mauaji ni mengi, hiki kinatokea ni vurugu, watoto hawaambiwi. Na hapo sasa ninakuleta tuunganishe katika haya masuala na malezi katika familia.
Na malezi. Sawa sawa.
Nini kinaendelea? Watoto hawaambiwi. Tutajuaje? Dalili ni zipi? Tutajuaje? Watoto saa ingine yani hakubali kuambiwa, wanajifungia tu, kuna vurugu, wazazi hatuelewi tuleeje watoto. Tusaidie mtaalamu wetu hapa, ni nini ili tusikorogane zaidi?
Tena nikazie kitu kimoja.
Asante.
Kwa vile ambavyo wanapelekewa, maana kuna taarifa zingine hazijulikani. Kwa kile wanachokijua kwamba kwa taarifa tulizonazo hali ni hii. Sasa hizo ndio tuambie, maana pengine mtasema zingine haziripotiwi. Karibu.
Asante sana. Hili swali la hali ikoje limekaa kigumu kidogo, lakini hali ya kulingana na kazi ambayo tumekuwa tukifanya na kulingana na ripoti ambazo tunazipata kwenye vyombo vya habari na kwingineko, hali sio nzuri.
Sawa.
Lakini kwenye tafiti, kwa mfano, ziko tafiti ambazo zimefanyika worldwide, yani sasa kidunia.
Kwenye nchi yetu kwa sasa hivi ndo tumeanza sasa, kwa sababu unajua kila kitu huwa kinangoja mtu achokonoe ndo muanze kuamka mfanye. Wataalamu wa afya ya akili katika nchi yetu kwanza ni wachache. Sasa hivi ndo kidogo kuna mwamko, watu wameanza kuipenda hii fani, na sababu kubwa ya kuto kuifuatilia ni yale yale mambo ya unyanyapaa, yaani kwamba unapofikiria mtu huyu ni mtaalamu wa afya ya akili, kwenye kichwa chako kuna vitu unavifikiria. Yaani ni sawa sana wewe zamani ukisikia daktari wa wagonjwa wa akili au muuguzi wa wagonjwa wa akili, lazima kuna picha unaiwaza.
Tunakuona na wewe ni wale wale tu.
Safi kabisa. Yaani hiyo sentensi imekava, tusirudie huko nyuma. Kwa hiyo sasa mtu anawaza mimi niende nikawa naitwa wale wale. Ah, wewe bora niwe daktari wa ngozi, bora niwe daktari wa mifugo, bora niwe daktari wa mazingira kuliko kuitwa daktari wa wale wale. Sasa kwa kukaa kuna uchache kiasi ambacho hata ufanyaji wa tafiti katika nchi yetu bado uko nyuma, lakini ndio tunajikwamua sasa tuanze kufanya tafiti za kujua kwamba kuna tatizo liko kwa ukubwa kiasi gani. Maana kuna tafiti nyingi ambazo zinaonyesha labda prevalence ya magonjwa kama sonona kwamba ni kubwa kwa wanawake, kwa watoto na vitu kama hivi. Lakini tukizungumzia ule ukubwa wa tatizo la afya ya akili, ndo sasa hivi kuna tafiti zinaanza kufanyika ili tujue, tutakuja na data hizo muda si mrefu. Lakini worldwide ni kwamba Shirika la Afya Duniani lilitoa takwimu kwamba zaidi ya watu milioni 900 duniani, zaidi ya watu milioni 970 wanaishi na magonjwa ya akili duniani, yako aina mbalimbali.
Ambayo yako aina mbalimbali.
Na katika hao milioni 900 kuna karibu watu 800,000 ambao wanafariki kila mwaka kwa kusitisha uhai wao kwa sababu ya changamoto ya afya ya akili. Takriban 800,000 au zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo worldwide, hiyo ndio data. Lakini kwa hapa kwetu kuna vitu vinaendelea. Kwa mfano ukifika hospitali unaweza ukakuta ward iko congested, hospitali imejaa, wagonjwa ni wengi, clinic imejaa, daktari mmoja anaona wagonjwa 30, anaona wagonjwa 40. Unajiuliza hao wote ni wagonjwa ambao inawezekana hawajafika kwenye stage ya ugonjwa, lakini hao wote wanapitia changamoto za afya ya akili. Sasa sisi wale wanaokuja hospitali tunawapigia makofi, tunawatemu vizuri kwa sababu wameelewa. Sasa huku mtaani ambako hatujui, kanisani, msikitini, nyumbani, kazini na kwingineko, tuna watu wengi ambao wanavyoishi na wanavyo behave tunashindwa kuelewa kwamba hiki ni kitu cha kawaida au sio kitu cha kawaida. Mwisho wa siku wanakuja kuwa ni wagonjwa wetu. Sasa wale ndo ambao wanatupa shida zaidi, kwa sababu uelewa kwamba huu ni ugonjwa wa akili au hizi ni dalili za ugonjwa wa akili niende nikatibiwe, hawana. Kwa hiyo ni mara mia ile namba ambayo tunaiona hospitali, pamoja na kwamba haiko concrete kwamba ni idadi fulani, lakini angalau wale ambao tunaona katika vituo wanapokuja tunaambiana kwenye akili zetu kwamba at least awareness imeanza. Lakini huko mtaani, huko majumbani tunaishi na watu wengi ambao wana changamoto. Ukifuata vizuri ile tafsiri ya afya ya akili, zile parameters zote tatu zikitiki pale vizuri, mtu anakuwa tayari ana changamoto ya afya ya akili.
Kabisa.
Lakini zikitiki mbili, moja ikawa haiko vizuri, tayari mtu yule ana changamoto kidogo ka afya ya akili. Lakini ikitiki moja, nyingine mbili zikiwa haziko sawa, pia kuna changamoto ya afya ya akili ambapo huyu mtu anahitaji msaada. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo yanaendelea ni magumu kidogo, na kwenye vyombo vya habari tunaona mara mtu sijui amemuua mke wake, mara mke amemuua mume wake, mara mtu amenyonga mtoto wake na vitu kadha wa kadha, na mambo ya mahusiano yamekuwa kama vile ni chachu ya hayo mauaji, sijui wivu wa kimapenzi, sijui vitu vingi vinapewa majina tofauti tofauti. Sisi kwetu kama wataalamu kuna namna tunaangalia hilo jambo katika jicho jingine, kwamba eneo la kwanza inawezekana, yani nataka kusema sio kila mauaji yanayotokea changamoto yake ni issue ya afya ya akili, hapana.
Kichwa.
Kuna mengine ni tabia tu za watu wanafanya hivyo vitu, pamoja na kwamba tabia nayo ni pati ya akili, ni pati ya afya ya akili, lakini kuna vitu watu wanafanya kwa ajili tu ya ukatili wa kawaida.
Okay.
Lakini kuna vile ambavyo vinafanywa kwa sababu mtu ameona vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa mfano kuna wakati fulani, huu mfano tu ndo mimi peke yake ambao napendaga kuutumia. Kuna mtu alimuua mtoto wake kwa kufikiri ni ng'ombe. Sijui kama mlisikia around, kama sio Mbeya basi somewhere nyanda za juu kusini. Sasa yule ambaye alimuua mtoto wake alikuwa anaomba, that's what, hizo ndo habari zilivyoripoti kwamba alikuwa kwenye maombi, halafu akaona ng'ombe, kwa hiyo akamuua. Alipomaliza kumuua, kumbe alikuwa ni mtoto wake. Sasa kwetu sisi tunarudi kwenye dalili za magonjwa ya akili. Kuona mtoto amegeuka kuwa ng'ombe ni dalili kubwa sana ambayo ni katika magonjwa ya akili tunaifahamu, kwamba mtu anaweza akaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, Au vile ambavyo mnaviona wote, yeye akaona kiko tofauti. Kwa mfano mzuri, ili ni ua zuri limewekwa hapa kwenye meza, au huu ni waya ambao umekuja umejizungusha, umeunganisha cameras na kila kitu. Na sisi wote watatu hapa tukubaliane kwamba tunaona ni waya, si ndio Uncle Chris?
Tunaona ni waya na tunaona.
Yeah.
Ule ni waya eti?
Yeah.
Sawa.
Au Chris, unaona ile ni nini? Maana tunaweza kujipima hapa.
Alafu unaweza kusema kama maua hivi kumbe.
Sawa kabisa. Kwa sasa katika kuona hivyo, kuna wakati mgonjwa wa akili, kwa baadhi ya magonjwa ya akili, kuna dalili ambayo mtu huwa anashindwa kuinterpret kitu ambacho kiko mbele yake katika interpretation ya kawaida. Naweza nikasema Uncle Chris, hebu huyo nyoka anakaribia kukugonga mdomoni, naomba nikusaidie kumtoa. Yaani hiyo mic ambayo amewekewa. Jamani, kuna nyoka humu ndani, mimi nashindwa hata kukaa vizuri. Yaani ni huu waya ambao umepandisha. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya mgonjwa kulingana na dalili ya ugonjwa alionao. Kwa hiyo ni moja kati ya dalili ambayo imekuwa ikisumbua sana, kwamba hili ni ua, lakini naona huyu ni paka, kwa hiyo naamua kumpiga kibao, kwa nini paka amekaa mezani?
Okay.
Sasa yule mtu ambaye anaona mtoto amegeuka kuwa ng'ombe, sisi tunamtem katika hizo hali za kushindwa kutafsiri mambo ya kawaida. Yeye alikuwa katika maombi. Kwenye maombi vitu gani mtoto wake anabadilikaje kuwa mnyama? Kwa ni misinterpretation of objects. Kwa hiyo alishindwa kuinterpret kwamba huyu ni mwanangu ila huyu ni mnyama, kwa hiyo akamua.
Okay.
Sasa kwenye dalili kuna dalili nyingi. Kuna kusikia sauti ambazo wengine hawasikii. Kuna
Tena hapo naomba uongelee vizuri, maanake saa nyingine ndio hiyo unasema aliitwa, na wakati mwingine unasikia ukisikia unaitwa usiku usiitike.
usiitike.
Usiitike. Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwepo sana. Sasa hebu tusaidie kidogo hapo.
Vimekuwepo. Kwenye kusikia sauti ambazo wengine hawazisikii, ndio pale ambapo unaweza ukaona mtu amefanya tukio, kwa mfano, sio mara zote, amefanya tukio ambalo limewashangaza watu. Kwa mfano, nitoe tu mfano. Kuna siku moja kuna mgonjwa alitembea umbali mrefu kutoka Mbagala mpaka Muhimbili na kapu lake la kuuzia mboga za majani. Yeye ni mfanyabiashara wa mboga mboga hizi za mtaani. You understand kwamba yule anatembea, lakini kutoka Mbagala mpaka huku, alafu hadi Muhimbili kwa sababu gani?
Lakini sio kwa mwendo mrefu hivi.
Na akaja viatu vimekatika na nini na nini. Kwa nini? Akasema yani walikuwa wananiamrisha kwamba nitembee haraka haraka, vinginevyo wataniua. Kwa naomba mnisaidie, wanataka kuniua. Akina nani? Si wale ambao wanataka kuniua kila siku. Kwa hiyo hizo ni sauti ambazo alikuwa anazisikia yeye zikimwamrisha kwamba atembee haraka haraka, awahi, vinginevyo atauawa. Sasa hizo sauti ndio unapishanaga sometimes na watu kwa wanatembea barabarani, afu unajiuliza huyu kwani anatembea kwa mguu muda mrefu kama hivi? Yaani achana tu na mtu wa kawaida, wale ambao tayari ni wagonjwa wa akili ambao unawaonaga labda amebeba mafurushi, unamwona anatembea haraka haraka au anakimbia, anakimbia, anavuka barabara anakimbia. Sasa wakati mwingine wanakuwa forced, wanakuwa pressured kufanya kitu ambacho wanakifanya. Na kwa watu wa kawaida kabisa, kuna mwingine unakuta anatembea anaongea peke yake. Huyu anayeongea peke yake sio mara zote amechanganyikiwa na Januari. Achana na huku kuchanganyikiwa kwa Januari kwa kawaida, maana ili wote tunaongea pekee. Yaani kuna
Kuna saa vitu vimebana.
Vitu vinabanana, unabaki unagonga mwenyewe.
muda you talk on your own. Mimi inatokeaga kabisa, hiyo ni binadamu, hiyo na uhakika kabisa kila mtu huwa inamkuta hatua.
Yeah.
Kwani kikombe niliweka wapi? Yaani uko ndani peke yako. Tena kuna wakati unaweza ukawa unaosha vyombo afu unavisemesha, hiki kinacho kinaanguka anguka kila mara hichi kibakuli jamani. Yaani unaongea na vikombe na vibakuli. Lakini there is a time unakuta mtu anatembea anasema ah, haiwezekani. Hapana, nimeshawaambia sio. Anatembea anaongea peke yake. Sasa katika hali ya kawaida kuna watu wanafanya nao conversation ambao sisi wengine hatuwaoni. Na ukimuuliza atakwambia ndio. Sasa tatizo nani anamuuliza? Hajafika kwenye setting ambayo anaweza akaulizwa. Kwa hiyo dalili ni nyingi kuliko hizo, lakini kuna dalili kama zile za mwanzo za sonona ambazo nilikuwa nimezitaja, za mtu kuhisi yeye sio wa muhimu, hahitajiki, afadhali akatishe uhai wake, maisha hayana maana. Na maisha hayana maana katika point ipi? Ameshindwa tu kitu kidogo, ni mtu wa form 4, mwanafunzi wa form 4, amefanya mtihani, hajafanya vizuri, mimi afadhali nijiue. Aya, ameachwa na mchumba, sijui ameachwa na mpenzi. Juzi tumesikia kuna kijana wa chuo gani huko Moshi alimnunulia msichana iPhone 14, alafu yule msichana amemwacha.
iPhone 14.
Kwa hiyo yani kuliko kumkosa msichana ni afadhali nisitishe uhai wangu. Yani feeling ambayo mtu anakuwa nayo. Kwa hiyo hizo zote ni dalili pamoja na nyingine nyingi ambazo muda hautoshi kuzitaja. Lakini tukirudi kwenye ile pointi ya malezi, tukirudi kwenye ile pointi yetu ya malezi ambayo ni ya muhimu sana kulink pamoja na afya ya akili, ni kwamba kwa Wakristo Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, Naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa training au kulea mtoto, kwenye Kiingereza hilo neno kulea limeandikwa train, train up.
Train up.
Sasa kutrain ni neno pana zaidi ya kulea. Kulea inawezekana sisi tunafikiri tu ni hivi kwa nini lakini kutrain manake ni mentoring.
Exactly.
Yani kuna vitu vya ziada vya kufanya mtoto, kumshape mtu.
Unampitisha umo.
Exactly. Kila kitu kinaingia hapo katikati.
Unataka asome, unazima TV, unaenda naye polepole.
Yes, exactly. Yeah. Kumtrain awe baba kama wewe. Yani like kwa mfano kuna siku nakumbuka mtoto wangu mmoja nilimuuliza, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Mimi nataka tu kuwa kama baba. Okay, unataka kufanya kazi ya baba? No, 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 mimi nataka, I want to be a father. Yani nataka kuwa baba. Yani ana admire ile personality ya baba yake.
Vile babake alivyo,
So the way baba yake anavyomtrain, labda anavyoona baba yake anachomekea shati, anatoka. Labda anafikiri ile tu ndo maisha, kila kitu kimeshaisha. So training up. Sasa Biblia inapozungumza hivyo inatupa kama obligation, yani ni wajibu, yani ni kitu ambacho huwezi kukwepa. Na kulea haimaanishi umezaa. Unaweza ukalea ambao sio wa kwako kabisa. At any point kunapokuwa kuna watu wa kulea, unakuwa na hiyo obligation ya kulea. Sasa tukija kwenye uhusiano wa malezi na afya ya akili, hiki ni kipengele kirefu sana, kwamba asilimia kubwa ya matokeo ya hali yetu tulionao sasa hivi, yani the personality, hali, haiba yangu ambayo unaiona mimi niko nayo sasa hivi inachangiwa kwa asilimia kubwa na malezi ambayo nililelewa. Na nililelewa muda gani? Nilipokuwa na miaka 0 mpaka miaka 13. Ndio maana ndio kipindi cha malezi na cha kumtrain mtu na kummold mtu na kutaka awe Ana kama Ana na mtoto wako awe, yani hadi mtu akimwona aseme huyu ni mtoto wa Diana, huyu ni mtoto wa Uncle Chris, huyu ni mtoto wa Sofia.
ndio kipindi cha,
Yani una mold, unataka ile personality, yani unatengeneza wewe unavyotaka miaka 13 ya mwanzo.
Hii ndio anasema hivi, huyu katoka wapi? Mbona wengine wote hawako kama yeye?
Mbona wenzie hawako kama yeye? Sasa ile miaka 13 ya mwanzo ni ya muhimu, na ndio maana personally niko kinyume sana na boarding schools za primary. Mimi binafsi niko tofauti na boarding schools kwa sababu mtoto anatakiwa kuanzia akiwa tumboni mpaka miaka 13 alelewe na baba yake na mama yake mzazi, labda wawe hawapo.
yani hilo Sophie unagongelea penyewe, kwa sababu na mtumishi wa Mungu Ellen White katika vitabu ambavyo vimevuviwa naye ni hivyo hivyo kwamba hicho ni kipindi ambacho hata kama ni mzazi ingekubidi kama inawezekana ukakaa na watoto ukawahudumia, kwa sababu ni kipindi cha kuweka misingi, kipindi cha maana sana
Ndio. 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 Sana.
Labda niseme hapo hapo Sophie na Ana.
Ndio.
Vipi sasa tunapoamua kutunishiana misuli wakati watoto hao walitakiwa walelewe tukiwa wangapi?
Wawili.
Wawili, tumefarakana. Huoni kwamba tunatengeneza tatizo kwamba huyu atakuwa kama ana shida na ana huenda ndio inayopelekea kuna taarifa zingine unasikia huyu fulani alifanya kituko kwa wanaanza kuhoji malezi yake.
Sawa kabisa.
Alilelewa na wazazi wote, alilelewa na mzazi mmoja.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ndio wanasema nyinyi hapo sasa mnaitazamaje kwa pale ambapo watu wamefika mahali wameshindwana
Muhimu. Sawa kabisa.
na wanafanya maamuzi bila kuangalia haya? Yaani kwa maneno mengine ujumbe ufike kwa watazamaji wetu na wasikilizaji kwamba haijalishi kama mtaalamu unavyosema anatakiwa alelewe na baba na mama, wacha tu kumpeleka boarding. Vipi kuhusu nyie mkiamua kuyaanzisha alafu kila mtu kwake, mtoto ana miaka 2 au ana miaka 3 hata kabla ya kufika 13
Pale nyumbani. Asante sana. Asante sana. Hilo swali ni la muhimu, sio kuliko maswali yote, lakini linabeba dhana ya muhimu sana kwenye malezi na afya ya akili ya mtoto specifically.
mtoto
Ni kwamba katika kufanya kazi kwangu kwenye sekta ya afya ya akili, nimefanya pia katika kipengele cha kuangalia watoto, kwa sababu kuna magonjwa ya akili ya watoto. Mtazamaji asije akasahau hilo. Yapo ya watoto kabisa, miaka 2, 3, 4, 5, 6, mgonjwa
ya watoto.
wana shida zao.
wa akili kabisa, anakuwa mgonjwa wa akili. Sasa tukiacha kwamba mtoto ni mgonjwa wa akili au sio mgonjwa wa akili, kuna tabia ambazo mtoto huwa zinaibuka katika maisha yake na kumfanya aonekane ana changamoto za afya ya akili kwa sababu ya malezi. Mfano mzuri, niwape tu mfano. Katika eneo fulani ambalo nimewahi kuwa nikiishi, kuna mtoto wa miaka 7 aliwahi kujinyonga akafariki. Lakini ujumbe aliokuwa ameacha ni kwa sababu baba yake na mama yake wanapigana kila siku mbele yake. Wanapigana kila siku mbele yake.
Yeye hana uwezo wa kupart in between na kusema baba mwache mama au mama mwache baba. Yaani huo uwezo, hizo guts mtoto anatoa wapi? Hawezi. Kwa hiyo anabaki tu inamuumiza na anatamani kama awakalishe hivi, awaambie, lakini mtamfanyaje?
Lakini hawezi.
Kwa mfano mtoto wenu akisema hebu baba na mama kaeni nizungumze na nyinyi kuhusu ugomvi wenu.
Huna adabu.
Yaani mtamnyuka, mtamtandika mpaka atajua, atajuta kuja duniani. Sasa huo ni mfano tu mmoja. Lakini kuna hawa watoto ambao mtoto mdogo alizaliwa akiwa na mwaka mmoja, una expect kwamba yeye kukojoa kitandani ni hali ya kawaida, miaka 2 ni kawaida, miaka 3 unategemea aanze kuachaacha, iwe inatokea mara moja moja, miaka 4 labda. Na kuna mwingine tangu miaka 2 aliacha hajakojoa kitandani mpaka anafika miaka 6 7 anaanza kukojoa kitandani. Kwa mzazi ana react kwamba yani umeshakuwa mkubwa ndo unakojoa kitandani, kwa fimbo zinaanza kumhusu za kutosha yule mtoto. Nini kinasababisha huyu mtoto akojoe kitandani? Huyu mtoto ana internal conflicts. Conflicts zipi? Most of the times, mara nyingi huwa ni conflicts za wazazi. Yaani pale ambapo nyinyi wawili mnakuwa hamko sawa, mimi mtoto wenu sina uwezo wa kuwaweka chini na safa mimi.
Zile hofu ndani yake.
Ninavyosafa mimi napata haya matokeo mengine. Mojawapo ni hili la kubedweight, la kukojoa kitandani. Mojawapo. Pasipo nyinyi kujua. Jumlisha shuleni. Shuleni huenda kuna punishment ambazo sizifurahii nikiwa na miaka yangu 5, 6, 7. Huenda kuna punishment ambazo zimenizidi ambazo sizielewi. Huenda kuna mwalimu tu simpendi, na kwa sababu siwezi kusema huyu mwalimu mimi simpendi, anifundishe, ni mkali na muogopa. Siwezi kusema, can you deny that to your teachers, kwamba naomba huyu mwalimu asinifundishe mimi, I'm not comfortable. Siwezi. Kwa hiyo inabaki kuwa conflict. Kwa hiyo mtoto ana conflict ya shuleni, ana conflict ya nyumbani kwa wazazi wake ambao wanagombana throughout. Akizijumlisha anapata stress ambazo hawezi kujicontrol. Mwisho wa siku either anaanza kukojoa kitandani au anaanza kuwa na tabia tu za ajabu ajabu. Unakuta mtoto mdogo ni mdokozi, mtoto mdogo anawasha makofi wenzia, anatandika mtaa mzima, anajulikana kwa ukorofi. Mtoto mdogo lakini ana tabia ambazo mtaani kila mtu anajiuliza huyu mtoto anavuta bangi au ni nini? While katika uhalisia hakuna kitu ambacho mtoto kibaya amefanya, ila tu ni malezi. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye swali lako, kukaa tu na mtoto nyumbani kwamba hii miaka 13 ni muhimu nikae na mtoto nyumbani, kukaa naye tu kwamba kama wajibu haitoshi. Unakaaje naye? Ndo tunarudi kwenye hiyo ya kutrain up. Unaishije naye? Unaonyesha upendo kwa huyu mtoto? Kwa sababu kuonyesha upendo, wazazi wengi huwa tunaonyesha upendo katika afya ya mwili na yani physical health. Kwa mfano uta make sure mtoto wako analala kwenye chandarua. Hiyo ni wazazi wengi tunafanya. Sasa kama yuko ambaye ana neglect hata hivyo, hiyo ni shida nyingine kubwa zaidi ya kufanyia kazi baadaye, watu wa ustawi wa jamii mtatusaidia. Lakini kuna ule upendo wa kuhakikisha mtoto anavaa vizuri, na wazazi wengi tuko hivyo, kwenda Kariakoo na watoto kununulia magauni na sketi na suruali, mtoto kuvaa viraba zilizotoka sasa hivi mwanangu awe nazo. Wazazi wengi wako hivyo. Lakini kuna part, kuna emotional part, kuna part ya hisia mfano ambayo wazazi wengi huwa hatushughuliki nayo. Mtoto akiwa amekaa kwenye kochi amejikunja, amekaa kama hivi, unasema tena afadhali alivyokaa pale pale, yule alivyo mtundu ni mtoroke, ana miaka 3, ataanza kunililia lilia. Vile vile unachukua viatu unavishika mkononi unanyata, unasema ni afadhali vile vile alivyozubaa pale kwenye kochi ndo nitoroke. Kwa wewe unahesabu kama asante.
Muda wetu sio rafiki Sophie, na kwa sababu kipindi ndio kimenoga, hiki kipindi tunakiendeleza tena ili tuweze kuona sasa kwa undani namna ambavyo afya ya akili na malezi na kujua hata hayo magonjwa ya watoto ya afya ya akili, matatizo hayo ambayo hatuyajui.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tunajua tu malaria nini, hatujui kitu tunachokitengeneza huku. Na unaona elimu hii ni ya msingi sana kwa msikilizaji na kwetu sisi pia, na kuifahamisha jamii haya mambo ambayo tunayachukulia rahisi, lakini ni changamoto kubwa ndani ya familia zetu.
Ndio.
Kwa hiyo tutaendelea kipindi kingine kwa undani zaidi, lakini kwa leo hebu kwa dakika 2 hizi zilizobaki tuambie tufanyeje sasa hapo, maanake mtu anaweza kakaa hapo amechanganyikiwa sasa, akijiangalia sijui na mimi ndio tayari au ni nini.
Sawa. Sawa. Ndio.
Hebu tupe maneno kwa hizi dakika 2 ambazo zitatuweka sawa, halafu tukijipanga kwa ajili ya kuingia sasa kwenye malezi na afya ya akili.
Sawa. Asante sana. Kitu ambacho naweza nikamwambia mpenzi msikilizaji na mtazamaji, haya mafundisho hayapaswi kumwogopesha. Asiogope. Yaani unapopata awareness au unapopata mafundisho kama haya ya kufungue tu na kusaidia wewe kuwa na afya nzuri ya akili.
Yeah.
Kwa sababu Usianze kuwaza labda vile ambavyo naongea peke yangu na changamoto ya afya ya akili. Yaani ugonjwa wa akili mpaka uje kuwa confirmed kuna mrundikano wa vigezo na ni process, sio kitu cha haraka haraka.
Process.
Na sio kwamba kila unavyojisikia vibaya tu basi ukimbie hospitali itakuwa ni dalili ya ugonjwa wa akili. Hapana. Kuna vitu vingine ni vya kutatua wewe mwenyewe. Kwa mfano unapokuwa unakutana na msongo, unapokutana msongo, yani ni neno linalotokana na msongamano, stress. Unapokutana na stress, hebu acha kuikuza na kufikiri kwamba hili ni tatizo kubwa sana, nitatoboaje, nitatoboa. Kwa sababu wengi wanaposhindwa kukabiliana na msongo ndo changamoto ya afya ya akili inapokujaga. Sasa unapokutana na hivyo vitu, kaa chini, jitathmini, angalia ni mahali gani pamepelekea umekutana labda na ile changamoto uliyokutana nayo na namna gani uitatue. Na kama unahisi kwamba unahitaji kuzungumza na mtu, tafuta mtaalamu, zungumza naye. Wataalamu wa ustawi wa jamii, wataalamu wa ndoa na mahusiano, wataalamu wa familia. Kama una mke ambaye unahisi haumuelewi, waone wataalamu wakusaidie, wakueleweshe, uelewe kwamba huenda ni vitu vidogo tu ambavyo vya kuzungumza. Kwa hiyo usikae na tatizo bila kutafuta suluhisho. Kuna mtu mwingine anafika mpaka pointi ya kutaka kusitisha uhai wake kwa sababu tu amekosa mtu wa kumwambia. Tafuta mtu mwambie. Lakini wewe pia rafiki ambaye unasikiliza kwa ajili ya wengine, ukimwona rafiki yako ambaye ulizoea kumuona katika namna hii, mara pap ameswitch amekuwa mtu wa namna nyingine, fanya jitihada za kurescue maisha yake.
Asante sana mtaalamu wetu Sofia, umetujuza mengi.
Asante. Shukrani.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Na kwa namna hiyo basi tupate kuomba hadi kipindi kingine tena tutakapokuwa na mwendelezo wa kipindi hiki.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa kipindi hiki kizuri kinachotupatia kujifahamu katika afya ya akili na kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Mbariki msikilizaji na mtazamaji katika kipindi hiki, lakini endelea kututunza na kuboresha afya zetu, ukitufanya kujitambua, kwani tumeumbwa kwa namna ya ajabu ya pekee kwa utukufu wa jina lako. Neema yako itufunike, tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amen.
Amen.